Nilihudhuria vikao vya kamati ya Haki, Kinga na Madaraka ya Bunge na kutoa maelezo yangu kikamilifu kama ambavyo ilivyoagizwa. Uchambuzi wa kasoro katika taarifa ya Kamati ya Haki, Maadili na Madaraka ya Bunge iliyowasilishwa bungeni tarehe 24 Juni 2024 kuhusu makosa ya kinidhamu. Moja, kuhusu mashtaka, kamati inaeleza kuwa ilirejea Hansard ya nakala halisi ya taarifa ya Spika na kujiridhisha kuwa vifungu vya 29, 26D na E na 34 1 na G cha sheria ya haki, kinga na madaraka ya Bunge kanuni ya 84 1 J na K ambavyo vifungu vinavyoeleza makosa yanayotuhumiwa kufanywa. Ukirejea taarifa ya Spika aliyoitoa bungeni tarehe 18 Juni 2024 inaeleza kuwa, na nukuu kwenye Hansard na video, Mheshimiwa Spika, vitendo vya Mheshimiwa Mpina kinakwenda kinyume na kifungu cha 29D na E na kifungu cha 34 1 na G cha sheria ya kinga, haki na madaraka ya Bunge sura 296, mwisho wa kunukuu. Je, kamati inukuu Hansard na taarifa ya Spika kama ambavyo wamekiri wenyewe kwamba walirejea taarifa ya Spika, lakini na kwenye Hansard ambako mimi nimekiuka na nimekwenda kinyume na kifungu cha 29D na E na kanuni ya 81 1 J na K ya kanuni za kudumu za Bunge toleo hiyo. Kamati ilitoa wapi hizo tuhuma mpya tofauti na ambacho Mheshimiwa Spika alichoagiza? Kama kulikuwa na makosa ya kibinadamu katika taarifa ya Spika bungeni, basi taarifa ya kamati ingeeleza bunge juu ya makosa hayo, kwa sababu Spika alikuwa very clear wakati anasoma mashtaka yangu na aliwasomea wabunge hadharani kwamba waheshimiwa wabunge, kitendo cha Mheshimiwa Mpina kwenda kinyume na kifungu cha 29D na E na kifungu cha 31 cha 30 cha 34 1 G cha sheria ya kinga, haki na madaraka ya Bunge sura ya 296, na sio hizo tuhuma ambazo zimekuja kuongezwa baadaye kwamba eti ni kifungu cha 26D na E na kanuni ya 84 1 na J na K. Hawa watu wa kamati ya maadili walivipata wapi vifungu hivi wakati katika tuhuma ya Spika hazikuwepo? Kuhusu kifungu cha 29D na E cha sheria ya kinga, haki na madaraka ya Bunge ambayo Mheshimiwa Spika ndio aliyorejea mimi kunituhumu nayo. Moja, kifungu cha 29D cha sheria ya kinga, haki na madaraka ya Bunge sura ya 296 hakiendani na maudhui ya tuhuma zilizotolewa katika taarifa ya Spika. Kifungu cha 29D kinazungumzia makosa ya waandishi wa habari wanapoingia katika vikao vya Bunge bila kufuata utaratibu. Kifungu cha 29D kinasomwa kama ifuatavyo. Naweza nikakisoma kwamba any person attends any sitting of the assembly as representative of any news reporter after the general permission granted under any order to the representative of the news reporter has been revoked, commit an offense and is in conviction is liable to the fine of not exceeding 5,000 shillings or to imprisonment for a term of not exceeding 6 months or both. Kifungu hiki hakitengenezi kosa la kinidhamu wala jinai yangu, kwani kinahusu waandishi wa habari. Hivyo si sahihi Mheshimiwa Spika kunituhumu kwa tuhuma za makosa ya waandishi wa habari wanapokuwepo ndani ya Bunge, huku akijua mimi ni mbunge na ni mbunge wa jimbo la Kisesa na ninaingia bungeni kwa utaratibu na sheria zilizowekwa kikanuni, lakini akijua pia kuwa bunge halina mamlaka ya jinai chini ya kifungu cha 13 1, 3, 4, 5 na 6 ya sheria ya kinga, haki na madaraka ya Bunge. Kwa hiyo hata kama lingekuwa kosa chini ya hiyo, sheria inasema bayana kwamba swala hili la kufanya makosa kuingia ya waandishi wa habari wanapokuwa wameingia maeneo ya Bunge, basi wakicommit makosa hayo sio makosa ya kinidhamu, ni makosa ya jinai, na jinai haishughulikiwi na Bunge. Mnajua utaratibu wa jinai inavyoshughulikiwa. Lakini B yake ni kwamba kifungu cha 29D alichokinukuu Spika katika sheria ya kinga, haki na madaraka ya Bunge sura ya 296, hivyo hakuna kifungu cha 29D katika sheria ya kinga, haki na madaraka ya Bunge sura ya 296. Hivyo inaacha maswali mengi, kwa nini Mheshimiwa Spika anituhumu na kunihukumu kwa kifungu cha sheria ambacho hakipo na kwa makosa ya nidhamu ambayo hayapo?
Kifungu cha 34(1)(g) cha Sheria ya Haki, Kinga na Madaraka ya Bunge sura ya 296. Vile vile kifungu cha 34(1)(g) cha Sheria ya Kinga, Madaraka na Haki za Bunge sura ya 296, hiki hakihusiani na machapisho ya kila taarifa, mbali kinahusu kosa la kuchapisha kwa umma taarifa zilizoandaliwa mahususi kwa ajili ya kuwasilishwa bungeni, ya it is expressly not implied. Kifungu hiki hakihusiani na kosa la kinidhamu, mbali ni kosa la jinai kwa mtu yoyote anayechapisha taarifa rasmi zilizoandaliwa kwa madhumuni ya kuwasilishwa bungeni na taarifa yenyewe ikijieleza kwamba ni lazima iwe expressly, yani ni mahususi rasmi, yani document ile lazima iwe ni mahususi kwa ajili ya kupelekwa bungeni.